Yayo nteteme mie hoyayo nitete nteteme mie hoyayo teteme nteteme mie hoya.
Maki, ushindi wa shilingi ngapi huu leo?
Shilingi kwako wewe. Sasa tuna shilingi sisi, kati yetu soka tu.
Soka la vipi leo mmelicheza?
Unauliza jibu, unauliza swali. Si soka tumepiga mpira muona mwenyewe biliani hujaliona.
Wale.
Hujaliona chips mayai.
Kuna chips mayai leo?
Makachumbari makachumbari. Wewe mwenyewe ukifika nyumbani ushashiba tayari. Yaani mpira upiga Yanga ukifika nyumbani kwako wewe tayari ushashiba. Yaani mimi nikienda nyumbani kazi yangu ni kunywa maji tu. Yaani kujisave ya chips mayai kila kitu.
Nashiba.
Nimepata makachumbari, biliani kila kitu. Nikifika nyumbani kunywa maji, nikifika kwa mke wangu Mama Musaina maji.
Aitwa mama nani?
Unauliza jibu, unauliza swali. Mama Musaina aka Mama Mwajuma. Mimi si Mzalamu, mimi si Mzalamu wa maneno wangu.
Mmerejea kileleni.
Sisi Wazalamu kazi yetu ni Mwajuma, Musaina, Lotifia.
Hatimaye mmerejea kileleni wananchi.
Kwanza nikifika nyumbani kunywa maji tu. Sisi kazi yetu kunywa maji, Wazalamu tunasema kwamba biliani tushalipika hapa nyumbani, kazi yetu ni kubahatisha vizuri.
Yanga ameonekana kustruggle bila uwepo wa Fiston Mayele leo
Ndio maana hatutegemei mchezaji aina yote.
kwenye kikosi cha kwanza.
Sisi tuna wachezaji wote walikuwa ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africans, wote wako vizuri.
Unaona kuna ugumu mpaka mwishoni mwishoni hivi wachezaji ambao wameanza hususan kwenye eneo la ushambuliaji. Maki, hebu tuambie mtazamo wako umeuonaje? Yanga hii inahitaji usajili mpya?
Hakuna ugumu aina yote, labda tutahitaji, yani ugumu wote hakuna. Alafu tutahitaji tu labda nisemee kwamba kila dirisha la usajili linapokuwepo kuna wengine kuwasaidia, sababu unakuta mwingine kachoka au unakuta mwingine kwenye kiwango chake hayuko vizuri, au kuna mwingine kiwango chake kiko vizuri lakini msaidizi hayupo. Kwa hiyo tutahitaji tu wengine toka kule kwenda huko.
Nani anatakiwa kusaidiwa? Nani anatakiwa kusaidiwa?
Njoo wewe sasa, njoo wewe mwandishi wa habari, njoo kae pale, njoo.
Umezungumza kuhusu wachezaji ambao wanachoka.
Hakuna mchezaji ana tu, wachezaji wako vizuri.
Tuzungumzie ushindani wa mabao.
Si umeona Mayele, si umeona hiyo hayupo.
Phiri mabao 10, Mayele mabao 10.
Nani?
Phiri mabao 10, Mayele mabao 10. Mayele hajacheza leo.
Ngoja, unaanza na nani sasa? Unaanza na nani katika wachezaji uliowataja hapo? Unaanza na
Nataka kusikia kutoka kwako, unaanza na nani hapo?
nani huyu? Mayele. Kwa sababu Phiri anaweza katajwa sababu si alikuwa anaongoza.
Mbona kama ulikuwa ushamsahau?
Sawa. Nisikie makini. Phiri alikuwa anaongoza, alafu baadaye Mayele akamzidi tena. Akawa tena Phiri, baadaye akazidiwa tena.
Sasa uone kama ni hatari hiyo.
Mayele yuko juu zaidi ya Phiri. Wewe usiniulize maswali kama hayo wewe.
Sawa, tumalize Maki, bado mchezo mmoja wa kiporo mnakwenda kucheza na Namungo ambayo pia si ya kitoto. Una utazamaji huo mchezo?
Mimi nisemee kwamba waziri wetu Majaliwa Kasimu kwamba ajue kwamba sisi tukaenda pale uwanja wake tunaenda kuchukua pointi 3. Afe Masai Mang'ati. Lazima tuchukue pointi hizi 3. Hii pointi 38 ambayo tunaiweka katika kibindoni awamu ya kwanza. Umeelewa? Au utakayefuata basi akiingia Dar es Salaam tutamkunguta, tutalegeza wimbi la kuwashinda.
Hebu tuage na wimbo basi wa mwisho.
Mimi niwe bwana wewe, mbona rafiki yangu, mbona unapasha pasha utafikiria nini?
Si mna furaha?
Tunamalizia. Songi gani tunafunga nalo?
Pilipili ya shamba ya wawashia nini? Pilipili ya shamba ya wawashia nini? Ya washia nini Simba? Wo wo wo. Pilipili ya shamba ya wawashia nini? Ya washia nini Simba? Wo wo wo.
Una baya.
Yanga yetu na melemeta, Yanga yetu na melemeta. Yanga yetu ina melemeta, mna ujanja. Yo yo yo. Toto mdogo yake mina happy yo yo. Toto mdogo yake mina happy yo yo. Ile michezo anaoicheza prison Yanga tushamaliza. Eh bwana, kadi yangu mnipe.